Nguo za mlango mmoja zile. Nadhani kila mtu mnazielewa hizo nguo.
Sasa hiyo ndio nilikuwa namaanisha kwamba demu ukishampa hela au mwanamke ukishampa hela, baada yake ndo moyo unauma. Hiyo nilikutaga hiyo. Nilimpa mwanamke 6,000.
Hii
Baada ya kumpa moyo uliniuma kaka.
6,000 ya Tanzania.
Nusu ya utajiri wangu.
Sema hili wewe dogo nitapeli.
Mimi unamuelewa huyu lakini.
Mimi hapo hili niliongo. Mwanangu 6,000 unatetemeka.
Mwanangu 6,000 ni hela kubwa kaka.
Sasa wewe ungetoa hiyo 400,000 ambayo mimi nilitoa.
Ah, wewe kutoa 400,000.
Wewe si ungepata lile, kuna lile tumbo la uoga lile la kuala waga linakujaga, unasikia kama kuna vitu.
Nyie mna date wakina nani kwanza?
Ah, mimi ngoja nikwambie sawa mwanga. Ieleweke kwamba hakuna ulazima wa kumpa mwanamke hela ili.
Ulazima upo.
Hamna ulazima. Yaani kama wote tunapata utamu mwala, umesikia?
Ulazima upo, ulazima upo.
Inatakiwa yani hata sisi tulipwe basi.
Unajua kuna kile kiwango cha pesa ambayo unampa mwanamke. Unapomfuata mwanamke unamface kumtongoza, unaona kabisa huyu unamudu. Kwa hiyo hata kama naingiza buku mbili tatu nitamudu, nitakuwa nampa yuko
Eh.
Hivi unajua sasa,
fresh. Lakini huwezi ukamfuata kama tuseme labda hata umfuate maybe labda hata Gigimane.
Ni eh.
Unajua kabisa wewe pato lako la papatu papatu.
Niko na swali hapa, umesikia?
ngoja nikwambie
Wewe kiwango chako cha juu kabisa kumuonga mwanamke ni kipi?
2,000.
2000. Mimi nakumbuka kiwango cha juu na sikumuonga hiyo, nakumbuka alipata ka ujauzito, sasa alikuwa bado yuko school hiyo mzee.
Nataka kuua.
Nikampaga 70,000. Hicho ndio kiwango cha kikubwa ambacho nilimpa mwanamke.
Hivi unajua, unasikia Katembo, sawa?
Eh.
Mwala amesema kwamba ukitaka kumtongoza mwanamke unaangalia kama ni hadhi yako au sio hadhi yako, si ndio?
Mm.
Lakini kumbuka sisi tunatongozaga ili tuseme kwamba ile pesa inatakiwa niishike. Hayo masuala ya kuhudumia hayo ni baadaye, si ndio?
Kwanza ngoja kwanza, mbona mnahalalisha hili jambo la kuhudumia? Tukubaliane kabisa, yani mwanamke hatakiwi kupewa, ahudumiwe na wazazi
Hakuna kuhudumia mwanamke hela.
Yaani iko hivi.
unless umefunga naye ndoa, si ndio?
Ndoa na
Sio unless umefunga naye ndoa, hata kama hujafunga ndoa bado mwanamke anatakiwa ahudumiwe.
Sasa wewe mwanangu utajenga kweli? Yaani Mondi angekuwa anawahudumia, angekuwa Mondi
Mondi mwenyewe anahudumia.
hata kama mmefunga ndoa, hata kama umefunga ndoa, unasikia?
anakimbia kodi, wewe tunajua hiyo.
Hata kama umefunga ndoa, inabidi uelewane naye.
Eh,
Kama unaacha ni 5,000 ya matumizi, hiyo imeisha.
eh,
Haumpi yeye, unaacha kodi ya meza.
Iko hivi kama nyie
hilo ni jambo la afu huyu kwa hiyo akili yake kwenye ndoa huyu atagongewa sana, haki ya Mungu.
sana sana.
Yaani
Kugongewa ni nini kaka?
Yaani kama nyie wanawake zenu hamwapi hela, tupo sisi.
yani
Sisi tupo tutawapa. Yaani hata msiwe na wasiwasi.
kwenye ndoa, yani kwenye ndoa mpe, ila huku eti bado mna date, yani mpo kwenye mahusiano kwenu hawapajui sijui wapi.
Haijalishi kwenye ndoa au sio kwenye ndoa. Nyie kama hamwapi wanawake zenu hela, sisi tupo.
Upoje kaka?
Tupo kwa ajili ya kuwapa wanawake hela.
Yaani twende mbele turudi nyuma, sawa? Ni kwamba unatakiwa umpe mwanamke hela msemo wa Katembo uliomuoa, na yenyewe isizidi 5,000. Ila kama ni mpenzi, ni mahusiano,
Sasa kama hamjui sasa mwanamke uliomuoa ndio utakiwi kumpa hela. Kwa sababu tayari umeshamweka ndani, umeshamlipia mahari, umeshajimaliza kabisa yani. Yaani yule sasa hapana.
anaingia kwenye mfumo wetu.
Yule mwanamke wa ndani ndio utakiwi kumpa hela.
Sasa wewe mtu una date una date na mwanamke hata hawezi kununua Panado, alafu unasema unahudumia.
Ulishamuoa yule ni mke wako.
Kaka, unahudumia nini hapo?
Yaani vocha 500 inamshinda.
Ng'ombe?
Yaani licha
Vocha tu ya 500 hivi, yani kila saa vocha nini, matatizo madogo madogo.
anaunga salio afu aongei na wewe.
Inategemea anaongea na nani hilo salio na wewe.
Anakuomba vocha kwa aongei na wewe.
Umeona, hiyo na yenyewe ni point ya msingi.
Sasa nampaje hela? Anaenda kuvaa nguo, sawa?
Unampa.
Alafu kwa dunia sasa hivi hamna mwanamke mwenye mpenzi mmoja.
Ameniomba hela ya nguo. Ndio, umesikia Katembo?
Hiyo ni kweli.
Unasikia mwana?
Hata mwanaume mwenye mpenzi mmoja pia hayupo.
Kaniomba hayupo. Na wewe umekubaliana kwamba na wewe huna mpenzi mmoja.
Mimi nipo.
Ananiomba hela ya nguo, si ndio? Unampa, lakini ile nguo aje ameivaa kwako, anaivaa wapi?
Hapo huyo mwanamke amekusevu Johnson nguo.
Huyu ni mwanamke ananipigia anaomba hela, huyu pia ni mwanamke.
Oh, umeona?
Huyu ni mwanamke.
Kakusevu Johnson nguo. Hapo mwala anasema mwala chakula.
Kwa kuna vitu vingine sawa, kuna vitu vingine ni vile vile bana, akapewa nakopewaga.
La kweli.
Sio unaelewa?
Hapo
Kuhusu eti kwamba kisa nikiwa naye mimi kuna kitu nitapata. Tujue kwamba sisi wanaume tunasikia raha tukiwa tunafika safari.
wewe ni kweli.
Sijui, lakini wenyewe tokea wanaanza safari mpaka mimi nafika safari, yeye anakuwa bado anahitaji safari.
Wewe ndo unampambania, umecheki?
Umeona? Sasa naanza tena kumpa mimi hela na kati mimi ndo naepambana.
Kweli.
Nikienda sekunde mbili natangazwa na nimetoa hela yangu.
Tupo sisi tutampa hela.
Yaani kama ni ukweli acha tu akutangaze. Hamna haja ya kuanza kukusifia na upo tu sekunde 2, si ndio?
Mimi cha kushauri usimpe mwanamke wako hela.
Umejuaje babangu kama mimi
Tupo sisi.
wewe wapi? Afu waje watupe sisi.
Sawa. Wewe una date mishangazi, mimi si date mishangazi.
Alafu anadeti na watu anadeti na watu wameshapata matatizo ya
Kwa nini udate wazee?
Hivi unajua kwamba ukideti na wazee, sawa, ukideti na mshangazi kuna faida kubwa kuliko kudeti na mshangazi.
kisukari, pressure. Eh, faida gani sasa hapo?
Cha kwanza, anaweza kukulea kama mama, akakulea kama mtoto, akakulea kama mpenzi.
Mhm. Mhm.
Sawa.
Mhm.
Cha pili, akikosea najua hapa nimekosea, natakiwa niombe excuse.
We kama una laana, hiyo laana itakushika. Itakushinda.
Hamna, hiyo ni faida ya kudeti na mshangazi, aombi hela.
Hiyo laana itakushinda kwa kweli.
Mshangazi hawezi kuomba hela.
Wewe ngoja kwanza.
Maana
Wewe unaweza ukadeti na mwanamke anakuzidi umri au kipato?
Siwezi, mimi bado nina wazazi ndugu yangu. Siwezi nikadate na umri, yani mwanamke umri wa mzazi wangu na date naye vipi?
au baba ana matatizo yake.
Yaani kwanza unapanda naye kitandani.
Classmate wa mama yako.
Siwezi.
Mimi nauliza swali, kwa mwanamke unachohitaji ni nini?
Mm. Penzi. Mm.
Penzi, si ndio?
Mm.
Kwenye bedi, si ndio?
Yeah.
Ehe, kwani mshangazi hakupi?
Anakupa laana.
Anakupa laana. Sasa wewe unapataje
Hapana.
Hakupi penzi.
unapata uloda na nani na laana juu.
Laana tutaweka pembeni, tutakujaga kuitumia kwa ziada. Sasa mimi kwa mshangazi napata hivi, napata penzi, napata na pesa. Sio nini? Na nawili napendeza.
Sikia
Unasikia nani wewe? Wewe nani wewe bwana wewe?
wewe.
Kipindi cha nanili cha mitume, mtu alikuwa akilaaniwa anakuwa ni mweusi.
Mm. Mm.
Sijui unanielewa? Nikiongea hivyo unanielewa vizuri.
Eh, nakuelewa.
Sasa huyu kashazichota zile laana zile. Ndio maana unamuona anazidi kukaa kama hii ni laana hii inamtafuna na itamshinda hii laana.
Hiyo ni laana kiukweli.
Mtoto mjinga kama babake.
Mimi ninakwambia ukweli.
Hiyo laana itamshinda
For
Lakini turudi pale
kiukweli.
sure yani.
pale, mwanamke hamna kupewa hela.
Eh, yani mwanamke labda na yenyewe aanze kujipambania tu.
Mke wako ndani ndo usimpe hela.
Umesikia, mwanamke tu wa kawaida. Wewe unawajaza, umesikia mwala, wewe unawajaza
Mwanamke wa kawaida mpe hela.
Unawajaza ujinga.
ujinga. Umesikia? Ila kitu cha msingi kabisa mwanamke anachotakiwa kufanya sasa hivi. Hii dunia imeshaenda mbele, imeadvance, aingie kazini, aanze kujipambania.
Aende hata JKT arudi.
E, yani mwanamke wa kweli sasa hivi ni yule ambaye anaingiza kipato.
Sawa, unataka mwanamke ajipambanie. Tunarudi hapo hapo. Haya. Wewe unapiga kazi maybe labda tuseme unapiga kazi tuseme nini? Tuseme labda wewe ni konda.
Eh.
Alafu mwanamke wako anasukuma zege kule town.
Mm.
Mnarudi jioni mnakutana saa 2 usiku wote mmechoka. Nani atamwekea maji ya kuoga mwenzie?
Mwanamke
Tutawekeana wote.
Unaona ujinga huo mnaolea huo. Mwanamke anatakiwa apewe hela, ahudumiwe ili kusudi awe soft kwa ajili ya, yani awe special kwa ajili ya
mwanamke
Ili aone uchungu wa kutumia ile hela, lazima ajue jinsi ya kuitafuta.
mwanaume. Unapomweka
unajua kuna wanawake mwanangu, unampa hela, umesikia sawa. Kwenye hiyo hela, ila akizidishiwa chenji tu bado anapigwa. Umeona? Umeona hiyo ni changamoto pia.
Alafu kwa mfano sawa, umeona kwenye kazi yako mara moja moja mwanamke wako unampeleka kwenye kazi yako, anaona ugumu wa kazi unaoifanya, sio anaomba hela.
Kwa hiyo
Kuna wengine wanafanya kazi hatarishi kwa afya.
ila Johnson.
Mimi sitaki ufikirie ulikofikiria wewe.
Sasa unampeleka mwanamke wako akitongozwa na wafanyakazi wenzako,
Kuna muda atakiwa aone.
Sio wafanya kazi, atatongozwa na bosi.
akitongozwa na bosi
Yaani kuna muda atakiwa aone ugumu wa hela unaoipata ili hata kukuomba atumie akili kukuomba.
wewe utakuja kuwa
Huko unapompeleka sasa kwamba eti aone kazi yako, anakutana na watu wanaotoa hela
Mimi kibarua wa fundi, si ndio?
umesikia mwala huyu atakuja kulia kama Feruzi ile bosi kibosi ile kitambi manager.
Bosi.
Mimi kibarua wa fundi, si ndio? Nabeba tofali napeleka juu. Yale matusi ninayokutana na boss kule, mwanamke abidi akikaa pale akasikia anapotukanwa, anaona uchungu.
Si atakaa na bosi.
Hivi mtu ukifanya kazi ngumu na matusi, kwa nini waga vikogo hivi?
Kwa sababu ni kazi ngumu na matusi.
Ukifanya kazi ngumu na
Yaani kwenye kazi ngumu wewe mwala utakuwa unaelewa kazi ngumu, tuseme kusimamisha yale mamistimu, lazima ukute watu wanatukana, yani
Matusi analeta vibe. Ndio maana hata ukiwa unafanya kazi ngumu, ndio maana hata ukiwa unafanya kazi ngumu na mwanamke wako, kuna matusi yanatokea.
inakuwa kama motisha.
Kwanza kazi ngumu sio special kazi. Yaani kazi ngumu ni ushetani. Yaani ukishajiona unafanya kazi ngumu jua ni ushetani.
Wewe baba.
Sio special kazi. Ndio maana pale ibilisi yupo.
Anakuwa anafanya ushetani.
Of course ipo hivyo.
Sasa hapo unaitafuta hela yako hivyo, alafu unakuja tu kuna kimpenzi tu, yani ni kimpenzi, sio mke wako, kimpenzi kina wazazi, alafu unakipa hela.
Alafu unaenda kumpa mwanamke. Hey. Unaenda kukipa.
Sasa hapo si ni kama tu unajididimiza wewe, hauwezi ukajenga ujue.
Hopeless and obvious in your mental blood.
Au wewe mwanangu, hela unaziokota.
Kitu ambacho hamkielewi nyie ni kwamba Mwanamke sawa, kwanza anahitaji matunzo.
Mm.
Hayo matunzo atapewa na nani?
Na baba yake.
Na babake. Kwani mimi ndo aende kwenye kilio kitoto wapi?
Hana wazazi huyo mwanamke.
Nanilia kulea watoto yatima.
Kuna charity siku hizi.
Ameshatoka kwenye charity.
We leta jina.
Charity waga walei pale eti miaka yote.
Akatafute kazi. Umeona Mama Samia urais kaleta ili vyuo vya kusomea cherehani bure, aende akajifunze cherehani kupika keki na nini.
Atasoma cherehani bila kula.
Au ni mlemavu? Wewe unazungumzia mlemavu.
Au unazungumzia mlemavu ana macho.
Mwanamke kabisa, mwanamke kamili.
Ana miguu na mikono miwili.
Kuna wale wanafanyaga kazi za usiku, usiku wa manane.
Alafu hao ndo wana baadaye huyo anasema mkiwa ndani sasa, umesikia mmegombana kidogo, anasema mi nataka haki sawa.
Haki sawa, afu atafuti.
Nyie kwa kweli mmeshindwa.
Tayari huyu tayari haelewi mada yake hata anayesimamia ni ipi.
Sema Mwala yuko sahihi sana kweli.
Mwanamke anatakiwa apewe hela. Mwanamke apewe hela.
Unajua na pale unapompa mwanamke wako hela anapendeza, umesikia?
Kama unataka kumlafia Mwala useme.
Angoja ninaongea fact. Pale unapompa mwanamke wako hela anapendeza. Kuna kale akiwa anapita hivi mtaani unasema hapa mimi ni mwanaume sasa.
Kwanza kwa nini apendeze?
Watu wanapanga. Hutaki na watu wapendeze sasa.
Apendezeje kaka? Nimeshampenda mimi.
Huyu anadeti wazee. Huyu usimweke kwenye kundi la kudeti na wanawake. Yaani kuna zile kodi fulani za wazee ndo anazoziongelea huyu.
Umesikia wala
Apendezeje?
Type ya wanawake ambao yani age ishakata.
anadeti wanawake ambao ndoa ishawashinda.
Ndoa zimeshawashinda, yani hata yale matumizi tena hawataki.
Cha kwanza ngoja.
Yaani ili mradi tu anapumua hivyo.
Cha kwanza ili umpende mwanamke unaanza kumtamani. Na ili kumtamani lazima awe amevaa, amependeza kitamanio.
Hiyo ni kwako.
Yaani tufikiri kama kila mtu anabakia na wazo lake.
Sasa anapendezaje wakati hahudumiwi?
Si ndio simhudumii ili asipendeze kaka?
Yeah. Ndo hao mwanamke anakaa kama bibi kizee, mtoto wa 2000 yule.
Hiyo sawa, ndio unayoitaka.
Huyu kama amelaaniwa huyu.
Huyu ni muuaji.
Laana yake itamshinda.
Huyu ni shetani. Anayedeti naye huyu namuonea yani huruma sana.
Yaani
Yani bora hata zile adhabu za wana wa Israeli zile mtu anapigwa mawe hadi kufa. Bora wangekuwa tu wanampa tu mtu adhabu adeti na Johnson.
tuwaachie basi watazamaji, hebu watuambie.
Lakini watazamaji mdao wanatuambia waangalie upande wangu mimi hakuna kumpa mwanamke hela. Sawa. Wanawake tulipofikia ndo watakiwa sisi watufanye.
Mwanamke anatakiwa apewe hela.
Watatupa majibu.
Kama Johnson ana kitu hivyo. Kwa hiyo watazamaji, mpo upande gani?
Tuachie tu watazamaji watatoa wenyewe maoni kwamba apewe hela mwanamke au asipewe hela. Na tunamzungumzia mwanamke, sio mshangazi. Sijui mnanielewa.
Ni mwanamke tu.
Hivi unanielewa sisi tunachokiongelea?
Ni mwanamke.
Hatuzungumzii mwanamke aliyewepo ndani ya ndoa.
Ni mwanamke.